Modify akapaki. Akuangalia vizuri, unaona yule Azizi yule Buju. Sasa wakawa pale dukani wanaogopa kuingia.
Kwa nini?
Sijui kitu gani kinachowafanya waogope, wanaona labda kama vile watanipa kazi. Alafu niko pale pale Rylands Jumapili, basi mimi nilitoka tap nikawafuata kule kule. Da, vizuri sana Mani Kajole bwana, umetoka mwenyewe dukani. Nikaambia vipi ndugu zangu? Anambia poa bwana. Sisi tumeona tuje tusikuletee salamu. Bwana sisi bwana Kunjani katuambia vyote vilivyotokea Kent Street.
Mm.
Lakini sasa ndugu yangu nachokwambia sisi wenyewe pia tuna mpango wetu bwana, nataka twende siku yote tuwe sisi watatu au wanne na Bunji. Nikamwambia mpango gani huo ndugu yangu? Ananiambia bwana ndugu yangu siwezi kukwambia, lakini si ndugu zako unavyotuona sasa hivi, au sio bwana?
Mm.
Si dili zetu kubwa ni spare za magari.
Za magari.
Yani watu wakitaka spare za magari, sisi hatuna wabongo, sisi tunaenda kuchukua gari tunaitoa spare.
Mm. Spare.
Sasa ukija kule kwetu nao pia kumbe wanakaa kule kule Mitchells Plain, ndio wanakokaa kule.
Mm.
Lakini mimi ninapokwenda kule nakuwa siwatafuti.
Tutafute.
Ananiambia sasa hivi bwana sisi mandinga tu. Nikamwambia ndo nini? Ananiambia na tuna mpango nataka tufungue duka letu la spare.
Mm.
Nikamwambia haya ndugu zangu. Anambia sisi bwana hatuna mchezo mwingine zaidi ya magari.
Magari tu. Mm.
Na ile gari bwana, ile gari yetu sisi bwana, ile gari yetu
Scraper.
tumeshaikata scraper, lakini hela tumenunua gari nyingine.
Nyingine.
Akaambia na hilo ndo limetufanya sisi tuje sana, tuje huku tukwambie Bunju hatujamwambia wewe ndo mpelekee salamu.
Hivyo.
Nikamwambia poa ndugu zangu, mko fresh? Anambia da, yani unavyotuona hapa ni sijui tukwambie nini, yani tuko fresh kama tumezaliwa wapi asi. Nasikia mzee juzi umepiga moto Kent Street kule juu kule. Nikamwambia Kunjani alikuwa anataka atolewe mavi yule. Sasa ningefanya nini mimi?
Sasa nitumie silaha.
Anaambia poa Mani Kajole, si wenyewe pia moto tunao. Yaani hapo unavyotuona hapa, Buju na wake, mimi Azizi na wangu.
Mm.
Nikamwambia ndugu zanguni, naona kikosi sasa kimekuwa kikosi kweli, sio mchezo.
Kimekamilika.
Anambia Mani Kajole, sasa tutafanya nini? Hii South Africa wewe una miaka 10, huyu hapa ana miaka sijui mingapi, huyu ana miaka 9, huyu Bunju naye ndo vile ana miaka 8 hapa.
Mm.
Unafikiria tutaishi vipi? Hatutoishi kama wabongo kila siku. Inabidi twende na mazingira yanavyobadilika.
Navyokwenda.
Haiwezekani tuje tuonewe alafu tuko hapa muda mrefu. Nikamwambia vizuri kama mnalijua hilo bwana. Ananiambia da, mimi sikuamini Mani Kajole kama pale Kenti palivyo vile, yani katikati ya mji pale, alafu umekwenda kutoa bunduki umeliza risasi. Nikamwambia hamna la kufanya. Nikamwambia Mani Kajole, naona akili yako zinakuwa sio nzuri wewe. Nikamwambia mimi za kwangu zaidi yenu nyinyi.
Mm.
Nyinyi mnaenda kupiga huko mandinga watu mnaonaje?
Mhm.
Nasema lakini sio kama hivyo, sisi tunaenda kwa wizi tu wa kudokoa. Nikamwambia hizo ni hai kaa hijack hiyo. Msifanye tena nayo masiara, kaburu akiwakuta na wapiga risasi anawaua. Babu Sefu, yani katika wizi ogopa kaburu magari Babu Sefu.
Makaburu.
Yani kaburu akishakujua tu kwamba wewe mwizi wa magari tu.
Mm.
Yani kikugumia ujue anakupa risasi.
Anakumaliza.
Gumia katika gari ya wizi sijui unayo ndo wewe endesha ndo kakugumia. Hapo hapo anakubanjua.
Alafu naona magari mengi yanaibiwa South Africa yanaletwa Tanzania.
Yeah, lakini sio zile gari high quality. Ni gari za kawaida kawaida.
Hata high quality zipo zinaibiwa. Si wanakujaga kuzikamataga hapa na
Huku huku na nini yao ile.
wale mapolisi wale wa nini?
Interpol.
Interpol. Wanakamata magari Interpol, marenji manini. Mm.
Anaiba.
Wanaiba.
Wanaiba wengine watu mpaka wanauawa Babu Sefu, ndio maana kaburu akikukuta yani on the spot anakupiga risasi Babu Sefu.
Mm. Okay, aha.
Da, basi bwana vipi ndio bwana, si twenda zetu. Nikamwambia poa ndugu zanguni, kama ni hivyo basi tuwasiliane. Akaniambia poa. Naona wameingia katika kijimwendo wa kobe chao, hao wanaondoka. Nikawaangalia naona da, ndugu zangu hawa Babu Sefu mimi hao siwawezi pia.
Sawa.
Sasa hivi nakwambia mmoja buji huyo kapigwa 32
Miaka 30, 60 hiyo.
ya mara mbili. Yuko Pollsmoor Prison.
Kuna mdau mmoja alisema bwana, mwambie Ras Kajole bwana, watu wengine wasiwataje majina. Sasa sipowataja majina, kuna mwingine anasema sipowataja majina itakuwa story hii nzuri.
Utawajua vipi?
Utajua vipi hayo?
Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Da, basi hao wakaondoka, mimi nikarudi zangu ghetto dukani pale, nikafanya kazi dukani huyo, nikaondoka nikarudi home.
Mm. Mm.
Naona ndugu zangu nao, manake yule Kunjani yule ndo alivyowapa story ile, wale sasa ndo wakaona da, kumbe Manikadiole huyu naye yuko kama sisi, ngoja tumtafu.
Mm.
Ndo akaja kunifata kule dukani.
Tumtafuta
Naona da, sasa huku nimezongwa na ndugu yangu, ndugu zangu, huku na huyu Warda.
huku mistari,
Sasa man Sefu, yani nimekaa yani kichwa kinauma bro.
hujui ufanyeje.
Sijui nani nisimame wapi. Naona hiyo Babu Sefu.
Mm.
Da. Nikasema hii bwana, kuanzia hii wiki inayokuja hii sasa mimi nitakuwa yani, kwanza wacha nifungulie swala.
Mm.
Alafu nitakapofungulia hii swala ndo nitajua nini kitakachoendelea endelea, nitapata ufumbuzi vipi.
Tutaendelea. Mm.
Basi Babu Sefu kweli wiki ilokuja nikawa nafungulia swala mfululizo Babu Sefu.
Mm.
Yani da, nilikwenda msikitini Babu Sefu inafika miezi 4 mfululizo. Kila time yule Warda anapiga simu mpaka akaja dukani Mitchells Plain. Anambia, Abdul, today I feel happy, I meet with you. Every time I come in, I don't see you. When I phone, you say you're going to come and then you don't come to me. What is happening, Abdul? What is wrong I do to you, my brothers? Nikamwambia, Warda, there is no wrong you do to me, Abdul. Anambia, no, you must tell me, Abdul. Now it's 4 months I phone to you, I call to you, but you don't want to come in Mitchells Plain.
Mm.
What is happened to you? Nikamwambia, nothing, Warda. No, Abdul, you make me to have a worry, man. Of course, I know you are the one of my brothers.
Mm.
And all the things I do, you know. So if you don't want to be near with me, you make me to be worried now. Yani ananiambia, yani kila alichokifanya yeye mimi nakijua.
Mm.
Sasa kutokana na vile mimi sitaki sasa kuwa naye karibu, anasema anakuwa na wasiwasi.
Wasiwasi
Yani kaingiwa na wasiwasi, yani kwamba labda mimi naweza nikawa nimemgeuka kimawazo au nini. Nikamwambia, no Warda, I'm not like that. Okay Abdul. So now what you doing? Naambia, now I'm going to mosque a lot now. You going mosque to pray? Naambia yes. Naambia okay. It's good Abdul. It's good Abdul to go in mosque. Nikamwambia okay. Mbona huyo anateremka anatoka zake dukani anaenda na yuko hawaachi hao watu wawili wake hao.
enda zake. Mm.
Hawaachi Babu Sefu. Teremka oh, kenda zake mpaka nje. Mr. Lee anauliza, Abdul, every day I told you,
Mm.
this woman is your girlfriend, Abdul. And you told me you don't have girlfriend. Who is her? Anaambia huyu ni nani kama wewe sio girlfriend wako?
Mm.
Naambia no, she's not my girlfriend. No, Abdul, you don't want to tell me. Tell me the truth. If you are girlfriend to make the wedding.
Mm.
Nikamwambia no, Mr. Lee, not my girlfriend. Anaambia okay, I'm going to know. And why this woman, every time when she coming in the shop, she's got two boys?
Mm. Mm. Anaona wanaume wawili kila siku kwa nini?
Kwa nini anapokuja hapa dukani kila siku hatembei peke yake, anakuja na wanaume wawili? Nikamwambia no, I think he's his brothers.
Mm.
Akaniambia okay Abdul, but if you want to know him in deep, I'm going to know Abdul. Nikamwambia it's up to you Mr. Lee. Ananiambia okay. Karudi zangu dukani. Hiyo Bab Seif badala ya miezi 4 sasa imekuwa nimetulia yani ile.
Kukatika. Mm.
Kila anapompigia simu mimi. Yani hapo keshaniita mara kibao, yani kwa mwezi nafika hata mara tatu. Naye ananiita nende kule Mitchells Plain.
Watano. Mm.
Mimi nanyamaza ki?
Mhm.
Naona Bab Seif da. Hiyo siku tulokutana sasa dukani.
Mm.
Nikasema huyu ngoja nitakuja kujua. Ananiitia kuna nini? Au kuna kitu gani?
Kuna nini?
Basi nikaja nikakaa nikampigia simu Bunju. Bwana Bunju, lini rafiki yangu, hebu panga wewe twende Mitchells Plain tukamtembelee Warda.
Chazi pleni.
Anambia tukamtembelee Warda. Nikamwambia ya. Anambia ba, kwani Man Kajole una muda gani wewe hujakwenda kule? Nikamwambia mimi sijakwenda kule kama hivi nilivyokuwa sijakuja huku kwako. Huku Google letu sijakuja muda gani? Anambia una miezi kibao hujakuja.
Mm.
Nikamwambia ndio sawa sawa na wewe. Kanambia Man Kajole, ngoja tuangalie weekend inaokuja hii.
Mm.
Tutaenda kumtembelea. Nikamwambia okay, usijali ndugu yangu. Wacha tu tuangalie hizi shughuli.
Tuangalie.
Bab Seif, malizia hapo.
Mm. Tuishie hapa au bado?
Inshallah. Ishia hapo Bab Seif.
Mhm. Haya, kwa sasa hivi tunaishia hapa na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini pia msisahau kwamba kusubscribe pia na kuchoose na kucomment na kushare pia. Na pia tunakumbusha wadau mbalimbali kuhusu kutuweza kutuchangia michango kwa ajili ya kuweza kununua kamera na kuweza kununua vifaa mbalimbali ili tupate kurekodia vizuri kwa umakini zaidi na kwa sauti zaidi pia.
Tulivu.
Kwa utulivu. Basi Kajole, una nini yoyote labda cha kuzungumza?
Cha kuzungumza Bab Seif ni hicho hicho tu bwana.
Mm.
Hicho hicho tumezungumza kama hivyo ulivyozungumza inatosha. Mimi nitamwambia tu brother Mlai.
Natosha. Mlaya
Na watu wengine wakina Hababa, nani dada yetu leo wapi?
wa Canada wale.
Vipi wazima na wao?
Mm.
Kama wazima basi tunashukuru kama wao wazima, sio? Na brother Mlai bwana, kama upo unatusikia na kuomba Mungu utupigie, tunaomba Mungu utupigie ili tuweze kuwasiliana na wewe.
Sawa sawa.
Maana tuona
Mm. Basi inshallah kwa leo tunaishia hapa. Leo tutarekodi baadaye tena usiku.
sijui
Tutaangalia baadaye hata usiku.
itakavyokuwa.
Basi kwa leo tutaishia hapa inshallah. Kwa msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na kucomment na kuchoose. Wanasema muda umetaradad, au sio Kajole?
Muda umekamilika,
Shika hivi. Allah akbar.
muda umetarada.